Nataka niulize gavana wa Nakuru, wewe ni kiongozi ambaye sisi wote tunamheshimu. Madam Governor, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoi North. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu kutoka maeneo mbali, si watu wa Nakuru, si watu wa Kuresoi North. What is your agenda, Madam Governor? Hawa vijana wote ndio wenye wameleta furugu, wewe mwenyewe unaelewa. Nataka niweze kuuliza all the security apparatus ama investigative agencies wote, come on board. Msichukue ujumbe ambayo imetoka tu. Come and investigate all what happened from where it started mpaka saa hii mahali imefika. Sababu kama kila mmoja angefanya kazi kulingana na hata signal yenye tulikuwa tumelete hadi tangu juzi, mimi kama kiongozi, kwamba tuweze kuweka doria ya kutosha kwa maneno ya security, tuweze kuhamasisha security imetosha, haya maneno yote hayangekuwa yakitokea. Lakini kama security imekuwa compromised, tunataka tuelezewe what really happened, nini ilitendeka mpaka sisi tunakimbizwa maaskari wakituona. Wenyewe mtuambiwe ni nini inaendelea. Ile amani ambayo tumekuwa nayo Nakuru, hatuna nafasi ya kurudisha ama ya kupeana. Gavana, sikia hiyo na iingie kwa masikio yako vizuri. Kiongozi wa security, wa internal security, Kipchumba Murkomen, angazia macho vizuri Nakuru, angazia macho Nakuru vizuri. We know Nakuru more than anybody else. We know mahali tumetoka. Tafadhali angalia all the security apparatus, they are compromised. Why do you compromise security to a level we can lose life? Let's be concerned so much about life. Vijana wengi wenye wameingia na marungu na mavisu na kila kitu, nilipeana hiyo ujumbe kupitia OCPD. Hakuna action yoyote ilichukuliwa. Marungu zote zilinunuliwa upande ya Salgaa kutoka juzi, kutoka wiki 2 imeenda. Na hiyo signal yote nilitoa na nikasema hakuna mwajibika yoyote wa security mwenye alichukua hiyo action. Asante sana. Nataka nielezee watu wangu wa Kuresoi North kwamba tudumisha amani. Ninawaheshimu. Nataka niwasihi, wageni wakikuja tuwakaribishe wote. Bora ni wageni ambao hawaleti furugu. Kukiwa kuna wageni ambao wanakuja na furugu, nataka nihimize serikali wasiingie Kuresoi North. We know, tunajua historia ya Kuresoi North. Na mimi kama mzee, mimi kama baba, mimi kama kiongozi, nataka niseme sisi kama wakazi wa Kuresoi North, we know each other. My constituents know me better. Wanajua Mutai vizuri tangu nikiwa kijana mdogo. And we know, tunajua mahali tunaelekea. Nataka nisihi viongozi wote, saa zile mkiwa Kuresoi, do what Romans do. Sisi ndio tuko na amani ambayo tumejenga kwa muda mrefu sana. Familia ya Kuresoi iko na majamii zote. Hakuna jamii ambayo haiko Kuresoi North. Na tumejua kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo, msilete furugu Kuresoi North.